Hapa sema shekhe, vipi kuhusu Kishki, tumsikilize? Nataka kufika saa 3. Huyo Kishki mwenyewe mkubwa huyo Abdul Hamid Kishki hafai kusikilizwa. Na wanachuoni tutahadharisha siku nyingine, ni khasas. Allah amrehemu na msamehe makosa yake. Huyo Kishki mwenyewe, manake wili njia la kubandika, watu wengi waitwa Kishki. Sasa huyo mwenyewe alikuwa ni mtaalamu katika mambo ya lugha, ni fasaha akizungumza. Mimi nilikuwa nikimsikiliza zamani ashirika zake nyingi tu. Wewe hakuna utazungumza sharita ambayo sijasikiliza, labda ilikuwa mpya. Kile kimsikiliza sana Abdul Hamid Kishki, huyo Masri alikuwa kipofu, ni fasaha katika lugha ya Kiarabu na khutba zake rannana, ni mtu wa hamasa. Mukaddima peke yake anaweza kutumia nusu saa, azunguka tu, amma bado, baada ya nusu saa dakika 20 kashapita huko huko huko, kagusa hiki, alafu anakuja kwenye maneno. Sasa hawa wengine hawa ambao historia zao wajieleza wao wenyewe kwamba mimi nimehifadhi Qur'ani, baada ya kumaliza kuhifadhi Qur'ani nikanunua kaseti za Kishki, nikajifungia ndani, nikaona sasa mimi nianze dawa, nikamsikiliza shekhe, nikawa nina shauku ya kukutana naye, sijui hivi na hivi. Sasa huyu atakufunza nini wewe katika dini yako? Basi afadhali ingekuwa ni mtu alingania dawa salafia, lakini anaipiga vita dawa salafia mpaka anawafadhilisha matablighi juu ya masalafi. Na haya niliyazungumza hapa, nikazungumza kwa Zanzibar, naye akafikishiwa kwamba sikiliza anavyozungumza Abul Fadhil kuhusu, maana alitarajia mimi nitamsifu. Basi akalalamika, sasa Abul Fadhil pia azungumza hivi bwana, kwa nini azungumza hivi? Alalamika. Sasa mimi sio mwenzake, kwani sisi ndio wenzake wenyewe bwana? Yaani Kishki asema mimi hapa ni katika wenzake, na hakutarajia kwamba nitazungumza kwenye kumtweza katika hilo, lakini ninachozungumza ni haki, kwamba yeye yuko kadha wa kadha wa kadha, na yeye kashazungumza mwenyewe na ushahidi watu wako nao kwamba matablighi hawa, matablighi mnawaona hawa ni bora kuliko hawa wanajiita masalafi. Alafu kazi yake na wakanyaga tu masalafi. Sasa masalafi kina nani? Kwa hiyo mtu anayesema hivyo, dawa yetu sisi ni moja, na sisi na saa zetu ni kwamba yeye anatakiwa asome, na walillahi alhamdu, pengine kwao uwezo upo, basi atumie fursa hii akatoke akasome, aende mahali ambapo ajua kwamba akikaa atapata faida, kama ni Madina, kama ni wapi, akakae asome kwa maulama. Akipata miaka yake 5, 7, 10, basi hatakuwa kama hivi, atakaa atasomesha ilmu. Au kama kina Athman Maalim. Sasa utasikiliza kitu gani? Haya yawafaa zaidi awamu, watu wasiojua dini, utakao utasikiliza mashaallah mashaallah, sababu kweli ni fundi. Mimi namjua Athman Maalim siku nyingi, siku nyingi namfahamu, pengine kabla wengine hamjajua nini ilmu. Wakati ukisoma maji Kisauni, yeye alikuwa akisoma Kisauni pale, alafu hakumaliza, mustawa wake ni sana, lakini haikumalizwa, kwa maana hakupata shahada pale Kisauni. Kama ibra ni shahada, basi yana shahada hata thanawi. Na alikuwa ni khatibu jirani pale sehemu moja ikiitwa Bakarani au Mwandoni, pana Masjidi Salami pale. Ni wapi pale? Bakarani au Mwandoni? Msikiti wake uko barabara, sasa imejengwa msikiti mpya na siku nzuri. Masjidi Imani, Masjidi Salami bwana. Bakarani. Bakarani msikiti uko karibu na barabara kabisa, kwenye kituo cha matatu pale. Masjidi Rahma. Hapana, karibu na ukitoka msikiti wa Kisauni, Masjidi Aqsa, ukienda barabara ile, hakuna msikiti mwingine utakutana nao zaidi ya kufanya kama kijigenge hivi. Masjidi gani? Masjidi Salam, Masjidi Salam. Alikuwa khatibu pale na visa vyake akizungumza Kishki vile vile. Kuzungumza haji, Na mimi nafahamu kwamba baba yake alikuwa ni imamu na yeye alikuwa ni khatibu pale. Kwao ni Kikoneni, Digo, sehemu moja tu Kikoneni. Mtaa pale njiani hivi kama unakuja Lunga Lunga, kwa ndani hivi kuna minazi mingi hivi Digo Kikoneni. Basi ana ufundi wa kuzungumza maneno, masha Allah taala. Sasa wewe talibul ilmi huwezi kustafidi chochote zaidi ya visa. Sasa watu wengi kwa sababu soko limesimama katika visa, sasa watu wengi watakumili katika mambo haya. Hatuyazungumzi haya kwa hasadi, na Allah ndiye anayejua. Hatumuhusudi yoyote katika hali yale ambayo wamepewa. Sisi tunawatakia wao Warudi katika mstari wa sawasawa, wanufaishe umma kwa ilmu. Wallahu taala alam. Maswali yamekuwa ni mengi na majibu yake lazima yatakuwa marefu na wakati hakuna. Na sisi tumesema tuna mtiririko wa darasa hizi katika kuyazungumzia baadhi ya mambo. Inshallah katika darasa ya kesho tutajitahidi tuzungumze fitna za Mashia, au kama ikibidi nitaendeleza nukta nyingine muhimu kwa mtu salafi anatakiwa awe ni misingi ipi ambayo atakiwa alazimiana nayo katika hali zote hizi mpaka kufikia hali za fitna. Lakini lengo ni kutoka kulizungumzia suala la Mashia na fitna zao katika ulimwengu ili watu watahadhari. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.